Bwana, upo msemo wa Kiswahili unaosema siku zote kizuri chajiuza na kibaya chajitembeza. Kwa wale wote mnaojua vitu vizuri, najua nitakaposema ngoma ya Alaski Simba Where Are You ni kali, najua hamtonipinga. Lakini last time niliahidi nikipata time nitamtafuta Alaski Simba tuweze kupiga story mbili tatu, na moja kwa moja nimebahatika kumpata huyu hapa. Yes, Alaski, moja kwa moja kwa faida ya watazamaji, hii idea ya hii nyimbo, kuandika hii nyimbo uliipata wapi ama ilikuwa vipi?
Idea ya ngoma ilitokana na kipindi niko studio. Kipindi niko studio na kilichonisukuma nifanye hivyo ni feeling tu ya beat na mawazo tu ya tulioshare na wanangu tuliokuwepo studio nao.
Well, I say asilimia kubwa katika ngoma yako umeimba uhalisia sana. Je, haijawahi kukutokea labda katika real life?
Imeshawahi kunitokea but not that much. Yeah, sio sana sana, lakini imeshawahi kunitokea na ikatokea kwa baadhi ya wengine pia. Na in general nikisema dunia nzima kweli inapitikana hiyo. Tukiangalia kwenye mtandao the way ilivyo, tunaenda na system ya dunia inavyoelekea. Kwa ndio hivyo ya. Ishawahi kunitokea ndio, lakini ilinikuta sipo hivyo. Ndio ni rekodi ngoma nipo kwenye mahusiano. Just ni feeling idea tu.
Alright, basi sawa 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 kabisa. Lakini pia tungependa kufahamu ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo katika uandaaji wote wa hii ngoma.
Changamoto huwaga hazikosi kwa kila kazi ile. Na sisi kwetu pia ilikuwa hivyo hivyo. No. Nilivyoshoot ilikuwa hivyo. No. Ukija kuangalia hata jamaa Alphatoni ni wa TZ. Zile kutuma zile clip zake huku ilikuwa kidogo kazi, ilichukua kitu cha siku kama ngapi hivi. Ilitubidi mpaka tukatekate tena baadhi ya maclip ili zije huku. Hivyo tena tukisema upande wetu sisi kushuti, kuna baadhi ya location tulikuwa tunatembea saa nusu saa kwa mguu. Kutokana na kukosa nani sehemu ya kuwekeza gari, yani parking.
Okay, lakini moja kati ya pati katika video yako naona kama ndio imekuja kushika central message ni ile scene ambayo ilikuwa kwenye treni. Je, hamkupata ugumu wowote kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo ni public area sana labda hakuna ugumu wote labda mlikutana nao?
Kwenye train pale hapakuwa ugumu wowote ule. Yeah, hapakuwa ugumu wowote ule, tulifanya hivyo tu. Na kwanza hiyo idea ya kuingia kwenye treni tuliipata kipindi tuko na tunarudi sasa sehemu ambako tuliacha gari zetu na baadhi ya vifaa vyetu. Na ndio tukapata idea ya Alaska fanya hivi hivi ije hivyo. Ilikuwa ipo kwenye script ya nani ya video.
Vizuri sana, vizuri sana mzee. Lakini mwisho kabisa ningependa kuuliza kutoka kwako sasa. Mapokezi ya hii ngoma yakoje? Yani yamekuwaje kwa upande wako? Tuelezee kidogo kwa upande wako mapokezi ya hii ngoma yakoje?
Kweli sikudanganye bro, ya mapokezi yake ni mazuri sana. Nilivyoona kweli, mapokezi ni mazuri sana. Hata watazamaji wanavyokimbia kweli mapokezi ni mazuri bro. Yeah. Sikudanganyi kweli. Boomplay niko na 1K sasa hivi na YouTube nako nimeeneza 1K. Kwa unaona mapokezi yake sio yalivyo, mapokezi mazuri sana. Nilipata comment za watu eti Alaska sijui nini hii video sijui umewekeza ni Alaska umejituma Alaska, vingi kweli waliniambia. Unaona hata director mwenyewe alivyoshoot video akasema Alaska, katika video zako zote ambazo katika video ambazo yeye ashawahi kushoot, hii yangu ni ameona kwamba ni kubwa sana na ameona mapokezi yake ni makubwa sana.
Alaski, mimi nikushukuru kwa wakati wako, lakini pia wale ambao hamjabahatika kutazama hii ngoma inapatikana pale YouTube. YouTube ya Alaski Simba mwenyewe pale utaikuta, lakini pia katika platform zingine kama vile Audiomack, sijui nini, kote kule huu mzigo unapatikana kule. Kwa hiyo wale wa kustream mkastream sana, wale wa kwenda kutazama YouTube mtazame kwa sana. I say mtakuwa mmetisha. Bwana, mimi naitwa John Justin John Alet, mgaga pekee kutoka katika kilinge cha burudani hapa naizungumzia Ga Power TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment, lakini pia kusubscribe. Bye bye.
Tena mipango da na nyong'onye umeamua kuikatisha safari